Na hawa si mlikuwa mmepigwa nini picha na watu wengi, nilikuwa nimeona kama hii sura naweza iona huko, ama ulete ile picha zenye ulikuwa umeposti tufananishe na hii.
Kelvin, ni ukweli? Usimshike shati bro. Cheki cheki, acha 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 bro, acha.
Wewe sikiza, unanijua mimi.
We, kwani lazima uniulize? Lazima ujue? Ona huyu.
Sasa si nimeambiwa uko na mimba, lazima nijue ni ya nani.
Wacha nikwambie ni ya bwana yangu mwenye tuliachana. Ulikuwa unataka.
Hello, what's up guys, again welcome again to LevyneTV. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. So today I'm here with another episode. So I think mmekuwa mkifuatilia chenye ili happen na Mama Kelvin ameweza kuniita hapa hivi. Mwanzo alikuwa na jambo, alikuwa ananiambia anataka kuniambia. So nimekuja hapa. I think mkiona there is an episode nilifanya, niliweza kutolewa bunduki na msee fulani kwa jina la Abdi. Akanitolea bunduki na akaweza kuenda. So that guy alienda na Kelvin alisema kwamba huyu msee hakuwa anamjua hata kidogo. So this guy alitoka kaenda, but this guy already took his number. So nilimpigia tukaweza kumeet. So kama hujawatch the previous episode yenye imepostiwa hapa leo, kindly rudi pia huko picha ama nimepin on the first comment. Huyu jamaa ameweza kupatana na Esther na Esther ameweza kumkana kabisa na akaanza kusema kwamba jamaa kama huyo hamjui hata kidogo. Naye Abdi amesingizia kwamba ni kama amesingizia kwamba eti kwamba Esther ni wake, lakini sijajua ukweli kwamba Esther ni ukweli alikuwa na date ama vipi, lakini kulingana na mambo mi naona ni kama anaweza kusingizia, lakini sisi kama LevyneTV tuko hapa na tuta make sure kwamba tutajua ukweli kuanzia mwanzo hadi mwisho. So leo niko hapa kwa Mama Kelvin, naambiwa kwamba Kelvin ameweza kutoka, hayuko, lakini nikaamua kama hayuko ni sawa, basi acha nifike hapo niongee na Mama Kelvin nisikie kwamba alikuwa anataka kuniambia nini na kama inaweza saidia na nini inaendelea. So Kelvin aliweza kusema kwamba amereform, but I don't know kama it's a true thing ama vipi, because that guy alitolea bunduki kwa Kelvin na sijajua kwamba that guy wanajuana ama hawajuani. But sasa niko hapa na Mama Kelvin, ningetaka aniambie chenye alikuwa anataka kuniambia so that naweza jua. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka hapo. Like hii video, comment your thoughts about this nini episode tunaendelea. Kama ni unaona jambo wenye wewe unafikiria inaweza kuwa vipi, comment hapo chini na inaweza nisaidia. Mama Kelvin, mambo?
Poa, uko poa.
Ukoaje? Unajua umenipigia simu ukaniambia ulikuwa unanitaka hapa, lakini mimi jana nilikuwa nimekupigia simu kama unaweza kuwa available. So wewe ndio umenipigia simu ukaniambia kama unanitaka hapa. Ulikuwa na jambo lipi ulikuwa unataka kuniambia?
Kuna jambo yenye imenisumbua kwa akili yangu, nikaona wacha nikuite, ndio nikuulizie kama unaweza jua, alafu unielezee, ndio niweze kujua. Huyu kijana wangu Kelvin, kuna shuti nilikuwa nimesikia mlishuti akiwa na gun. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua ako nayo ama ilitoka wapi ama ilikuwa ya nani ama alikuwa anafanyia nini. Ndio maana nilikuwa nataka nijue vizuri.
So hiyo like hiyo shoot tulifanya mwanzo, Kelvin aliweza kuniita akaniambia kwamba like kuna mtu fulani ambaye amejitokeza na kusema kwamba ule mpenzi wake ambaye tulikuwa tunasema ni wake si wake, ni wa huyu jamaa mwingine. So jamaa aliweza kuja kwa hiyo nini tulifanya that shoot, na after kuifanya aliweza kusingizia kwamba huyo msichana amekuwa wake, na Kelvin pia akasema kwamba ni kweli kuna proof ni wake. So huyu jamaa waliweza kuletana juu na Kelvin, na after kuletana juu like wakaanza kukorofishana. Unaona katika ile hali ya kukorofishana, sijui umekuwa na yeye, umekuanga na yeye, sijui nini, pesa zangu, unajua unaelewa hizo stories zimekuwa zikitokea. So ilifikishana hivyo, mtu alitoa that hiyo bunduki hakuwa nani, hakuwa Kelvin mtoto wako, ndio kijana mwingine ndio alitoa bunduki na ni kama alikuwa anataka, sasa sikuelewa alikuwa na maisha vipi, alikuwa anataka kumpiga Kelvin ama ilikuwa vipi, lakini ndiye alitoa hiyo bunduki kutaka kumtishia Kelvin. Mwanzo alikuwa amefikia mahali wanataka kushikana mashati, wanataka kupigana. Sasa ndio ikafikia jamaa akatoa bunduki, lakini huyo jamaa alitoa bunduki but nilikuwa confused about this whole thing. Sasa mimi nikashindwa, inaweza kuwa hawa jamaa wawili walikuwa wanacheza akili ama hii ilikuwa jambo la ukweli. Yeah, so venye umeniita hapa, hata mimi ni vizuri ningefika hapa. Mwanzo niko na picha ya huyu jamaa. Ningetaka nikuonyeshe uniambie kwamba
Huyu jamaa alikuwa rafiki wa Kelvin ama alikuwa aje?
So mimi nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba huyu jamaa kwa hapa. Kelvin alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mtu fulani hapa anasema kwamba Esther amekuwa mpenzi wake. Unaona? So unaona Esther amekuwa wa Kelvin, watu hivi tumeenda hivi, sijui ilikuwa mimba ilikuwa ya Kelvin nini nini. Kelvin amefika mahali akaconfess akasema kwamba ni ukweli mimba ni ya Yake. Na akasema kwamba ameamua kuchange after kunywa ile sumu, na akasema kwamba vitu ambazo alikuwa anavifanya si vitu vya vizuri, na ameamua kuwa kijana mzuri. Unaona? So mi after Kelvin kuniita hivyo, mi niliona basi wacha nifike huko nisikie Kelvin anataka kuniambia nini. Maybe ako na jambo mzuri anataka kuniambia ama kitu kingine. But nikasikia akisema kwamba kuna kijana ambaye ako hapa anasema kwamba ni mpenzi wake Esther na amekuwa akidate. So mimi sikupoteza wakati, nitafuta marafiki wangu kadhaa hapo kama watano wanne, tukaenda huko, tukafika huko, na nilipofika huko niwakutana wakiwa na kijana au kijana mwingine. Unasikia? So nikawakalisha chini tukaongea vizuri kujua kwamba ili jambo wanasema ni la kweli ama vipi. So niliojibu kijana vizuri, akanionyesha picha zake. Sijui akiwa yeye na Esther huyo kijana, alafu akafungua WhatsApp. Kufungua WhatsApp nikaona text za Esther, amemsave hapo Esther, like wamekuwa kichat, walikuwa katika uhusiano. Nikuuliza kijana wamekuwa kimiti, akasema tu huo usiku ambao ulikuwa umepita walikuwa pamoja na Esther. Lakini sasa nikashindwa kuelewa mwanzo Esther hiyo siku nilikuwa na yeye jioni na babake hiyo siku ambayo sasa kesho yake Kelvin ameweza kuniita. So mimi nikashindwa like kijana ambaye alitoa hiyo bunduki hakuwa Kelvin, alikuwa huyo kijana mwingine. Na alitoa hiyo bunduki kwa sababu aliweza kuwa katika hali ya kutaka kushikana na Kelvin mashati. Nikapelekea kwamba akatoa hiyo bunduki.
Lakini huyu kijana wangu alikuwa ameniambia amechange kabisa, hana maneno mingi, lakini wakati nilisikia walikuwa na gun, nilistuka sana. Ndio maana nilikuita.
So unajua unajua sasa sijajua vizuri kwamba huyu kijana na huyu kijana, huyu Kelvin na huyu kijana mwingine wako pamoja ama ni ukweli kwamba vile Kelvin anasema hawakuwa pamoja.
Sasa kama si yeye,
Unaona? Sasa hapo nimeshindwa.
Sasa Kelvin ndiye angeniambia vizuri na sitaki grupu. Saa hii mahali nimefika, sitaki Kelvin akae na hizi grupu zake nyingi nyingi au marafiki zake. Sitaki. Sasa marafiki wenye wako na gun na wakimshoot, angemshoot, ingekuwa aje? Najua Kelvin amenisinya saa hii. Sitaki akae na group. Hata mtu mwenye nitapata akiwa na yeye, mimi na yeye tuko pamoja.
So hilo ndio jambo.
Sitaki group. Nilikuwa nimestuka sana, hata roho yangu ilikuwa imehama. Sikuwa kama mimi. Unajua nilikuwa nimestuka sana. Eli sasa umeniambia ukweli?
Kelvin, mambo kwaje?
Niko. Shida ni gani leo?
So Kelvin, mamaka ameweza kuniita hapa na ni kisa ambacho kilitokea about the gun. Unajua since that time hatuweza kupatana wewe, nimekupigia simu yangu how baby.
Gani tena?
Yeah, that gun, that story. Hujaambia mamako about that thing?
Sasa
So nataka mama, unajua that's the incident ungefaa kuambia mamako. Juu mamako anasema amesikia kwa mtu. Unaona?
unajua sasa kuna vitu zingine ya hadi hata sasa nitasemaje, like huyu boy si alikuwa na date na Esther. Huyo ndiye alisema, si ndio hivyo? Na tulikuwa na wewe. Msa alifanya nini? Umemwambia yote yenye alifanya?
Mimi sijamwambia, ndio maana niko hapo wewe muelezee kama unataka kumuelezea, but sasa uzuri umekuja.
Sasa nitamueleza. Okay.
Nilikuwa nataka kumuelezea lakini sasa uzuri ushafika. Muelezee wewe mwenyewe.
Okay. Huyu jamaa alikuwa anasema sasa kuna vitu
Na mbona huku unataka kumwambia?
Yaani imagine ananiacha mimi ninasikia maneno kutoka
zingine si lazima.
Kutoka kwa watu.
mbali ndio nakuja kumwambia saa hii. Unaona? Saa hii ndio nakuja kunielezea na ungegongwa.
Kuna vitu najua, kuna vitu yenye mimi naona like
Ungegongwa.
si tulikuwa na huyo, tulikuwa na huyo.
Ningeanzia wapi? Unajua lazima uniambie na mimi nikisikia kitu ndio nijue vile nitafanya. Sasa huyu kijana wangu unaona?
Okay, iko hivi.
Ananyamazia kila kitu, ilikuwa aje?
Huyu jamaa alinitext akaniambia eti walikuwa na date na Esther. Na umeona Esther akisema ati alikuwa na mimi peke yangu. Of which sasa hiyo story kuna venye tu mimi hadi mimi nimekuwa nikisema tu mtoto wako wangu. I'm sure because si nilikuwa nimekwambiaga hiyo August venye nilikuwa nimeenda home. So venye sasa uboy akuja akasema nini?
Alikuja akasema kwamba nilikuwa nikidate na Esther. Unajua ni kusema kuna kitu kinaitwa propaganda.
So pia nyinyi so mnataka kusema like juu ni dem hata hakuna kitu naweza explain.
Hatujasema, unajua
Lazima unielezee vizuri ndio niweze kujua.
Sasa venye huyu jamaa si nilikuwa tulikuwa tukuja kuambia huyu jamaa like Esther alikuwa na jamaa mwingine hapo. Si ndio hivyo? Sasa huyu jamaa venye alisema alikuwa analala na Esther, nikasikia vibaya. After kusikia vibaya nikamshika hivi. Si ndio hivyo?
Si ulikuwa umesema mmeachana?
Huyu jamaa ndiye alikuja akasema, nikamwambia kuja ambia Levyne mwenye amekuwa akiendeleza hii propaganda yote ya eti mimi history yote internet.
Mimi nilikuwa naendelesha propaganda.
Definitely. Si unaendeleza ma story yote, so lazima ungeitwa ujue hiyo story yote venye kulienda.
Okay, nimekuelewa. Aha.
Umeget? So venye alikuja sijui. Sasa venye Levyne alikuja mwenyewe akatupata huyu boy, si ndio hivyo? Nikiwa kwa nyumba. And then akamwonyesha hadi chats wenye alikuwa nayo. Wakiongea na Esther. Akamuonyesha, mimi nikasikia vibaya. Esther ameenda kuniharibia jina yangu kwote, alafu sasa kumbe alikuwa ananicheat na jamaa mwingine hapo. Sasa wenye tumekosana na huyu msee, ndio msee akatoa gun.
Lakini kijana wangu, mbona uliumia na mliachana na yeye?
Anasema
Nilikwambia usiwahi pigana hata ukiona kitu kibaya na kizuri.
si kupigana huyo jamaa. Venye alitoa gun mimi nilifanya nini? Si mimi nilitoroka kwa room.
Akijua ilipeleka kitu ilifanya kaleta ni venye ulimshika shati. Unajua mpaka sasa nimeanza kuogopa, I'm risking my life kwa kuja kwa ni kama hizi, lakini because I want to follow this thing up and maybe my fans huko wanataka kujua what's happening, inabidi nimekuja.
Si tulikuwa tumeelewana achana na group.
Sasa group gani?
Utaachana na maneno ya group.
Sasa mtu akikwambia, okay, umesikia jina yako ikiharibiwa.
Marafiki waachana na wao kabisa.
Sikia. Iko hivi madhe.
Eh?
Umesikia mtu Levyne anasema jina yake imeharibiwa, si ndio hivyo? Mtu amekuharibia jina yako kabisa. And then
Hujaumia hata akikuharibia jina. Mimi kama mzazi wako wacha nikueleze.
okay, iko hivi sasa.
Hujaumia. Eh?
Sijui hiyo story.
Sitaki mambo na group.
Okay.
Unajua vile umenisumbua?
Okay, iko sawa basi tufanyaje?
Unajua vile nimehangaika juu yako? Unajua vile nimehangaika juu yako? Eh?
Kelvin, Kelvin, acha nikuulize, huyu jamaa uliwahi ujimjui kabisa?
Sasa mimi simjui. Sasa nitawaambiaje sasa?
Maadhi, acha nikuonyeshe hii picha iko hapa.
Leta hiyo picha tuone.
Uniambie kama huyu kijana ushamuona. Maybe unajua venye mkaa hapa, maybe unaweza kuwa ushaimuona. Acha nitafute hapa. Unajua uzuri ukweli
Unaweza pigana na mtu mwenye hujui?
Sasa nitapiga huyu jamaa alisema ni kama venye saa Levyne huko mnamjua na Levyne, si ndio hivyo?
Ndio huyu.
Ukipata amekudanganya.
Ushaimuona?
Huyu ni kama nishamuona siku moja wakipost na hawa. Si mlikuwa mmepigwa nini picha na watu wengi? Nilikuwa nimeona kama hii sura naweza iona huko. Ama ulete ile picha zenye ulikuwa umepost tufananishe na hii.
Kevin, ni ukweli? Ni kweli Kevin mshaipiga na huyu nini picha? Huyu jamaa.
Sasa mimi hadi sijui, maybe madhe amefanisha na mtu mwingine which sijui. Maybe some comedy.
Pia kuna marafiki wengi hata yanaweza kataa.
Of which mimi simjui mse.
Marafiki ni wengi sana.
Alikuwa amepost wapi hiyo picha?
Alikuwa amepost Facebook.
Okay, ndio hii Facebook yangu.
Facebook.
Nataka uonyeshe watu wote ndio hii.
Wakiwa wengi.
Ndio hii Facebook account yangu, si ndio hii? Show them Facebook account yangu.
Kwani umeanza kutembea na marafiki wangapi? Gurupu gurupu.
Mimi sijui hawa watu madhe.
Sasa siwezi jua.
Sasa hakuna hata kitu na explain.
Siwezi jua. Hapa sasa
Hakuna kitu na explain.
Hebu leta.
naona huyu kijana wangu anaweza kataa tena.
Shika. Siwezi explain shit kitu sijui sasa hapo.
Unajua siwezi muelewa sasa.
Ni ukweli ushaifanya vile anasema hivyo.
Siwezi explain kutoka hapo. Sasa mimi na explain kitu yenye sijui.
Anasema tumeshai post na yeye Facebook.
Si ndio hizi mapicha zote yenye unaweza ama hata uscroll ukionyesha kamera huko hivi.
Naweza scroll bado nikionyesha kamera. Hizi onyesha vizuri. Naweza scroll nikionyesha kamera.
Hata zoom hii kitu akiona.
Acha tu niangalie. Kama ni kijana ako hapo nitamuona tu.
Lakini hapana. Mimi kitu yenye ninataka ufanye, uachane na grupu nyingi, sawa? Au marafiki zako wanaweza kuua. Saa hii uko na wako.
Huyo si rafiki yangu, ni venye mtu anaweza kupigia simu anakwambia kuna kitu ime happen.
Esther mwenyewe ako na crutches na wewe. Sasa huyu anaweza kutafutia marafiki kwa kukuua. Sawa?
Oh, ishaji.
Sitaki maneno mengi ya kutembea tembea huku na huku, huku na huku, marafiki mapeste, unaona? Eh?
So mimi wacha niulize. Unajua Kelvin, mimi niko nimebakia place moja. Kama mamaka anasema kwamba ushai post na huyo kijana.
Sasa si nimekupea simu yangu.
Okay, sijafika kuscroll the Facebook.
Anaweza futa.
Si unaweza, ndio hii, tuko na time yote.
Anaweza futa. Huwezi jua.
Tuko na time yote, ndio hii. Shika, ndio you have it the whole to the time. Hakuna haja mniekelee kitu yenye sijui.
Hatujakuwekelea.
Mnaweza ekelea hiyo mna.
Lakini anakujua aje?
Si nimekuambia mtu akuchukue simu yako akupigie. Venye sasa Levyne umepigiwa, si ndio hivyo?
Nani alipeana hata namba?
Sasa mwenye alipea Levyne namba yako ni nani? Tuseme madhi, nani alipea namba yako Levyne?
Si ni anti yako?
Anti yangu. Anti yangu nani alipea namba ya Levyne? Anti yangu na as in, anti yangu, fuck, hata sijui venye naweza explain. Okay, ulipataje namba ya anti yangu?
Unajua sasa tukianza kurudi huko nyuma, eh?
Si ndio hivyo? Ulipataje namba ya anti yangu?
Anti yako ndiye alitafuta namba yangu akanipigia after nini?
Definitely, kwani sometimes nitafuta? Na akanipigia?
Maybe huyo kuna vile mnajuana.
So Kelvin,
Kuna mahali alikuwa amekuona kama umjui wewe.
Meta hakuna kitu tuna explain tena.
Kelvin.
Kitu unajua
Acha nikuulize Kelvin. Are you sure like huyu jamaa umjui kabisa? Kabisa kabisa.
Sasa mnataka proof gani? So juu mnaamini huyu dem ukweli amesema ni ajui huyu jamaa. So mimi ndio namjua sasa.
Kazi yako unajua ni kukataa kila kitu.
Sasa unataka nikubali kitu
Unajua ninaweza kugonga vibaya sana.
Ah, usimgonge madhe, usimgonge, usimgonge madhe, usimgonge.
Unajua ninaweza kugonga hata hii jug.
So mnataka nikubali
Usimgonge.
Nielezee.
namjua?
Nielezee vizuri basi. Nielezee kabla sijakugonga.
Unajua si kitu, unajua mwaka akiona kitu kama gani, usimgonge madhe tafadhali, usimgonge.
Naweza kugonga vibaya sana. Hebu nielezee. Nimeumia sana. Naweza kuchapa hadi saa hii.
Mi hata sijui.
Sitaki kujua.
Kelvin.
Naweza kuua saa hii hata mimi mwenyewe sasa mahali
Kelvin, Kelvin. Unajua si vizuri.
Sasa nitafanyaje madhi na sijui?
nimefika.
Sasa nitanifanyaje na sijui hiyo story?
Huoni kama hiyo ni kitu ya kuumiza? Huoni? Ai. Ah.
Unajua tunapea madhe stress hapa.
Sasa wewe ndio umekuja ukampea.
Amenipea stress.
Sijakuja kumpatia.
Okay. So niulize hiyo story yote.
Aha.
Si umesema ati mi najua story na gani? Okay, sawa basi.
Mimi sijasema story, mimi sijasema tunajua story na gani.
Mwende mtafuta suko namba.
Unasikia? The way this thing inaenda, the guy mwenyewe venye anaelezea sijui ako na relationship na Esther, like aingiani kabisa.
So imeingiana na yangu sasa.
Sijasema tunaingiana. The thing it, like ukiangalia the percentage yenye na way ya kusema eti kwamba walikuwa in a relationship na Esther na kuna wewe kusema kwamba like alikuwa na relationship ya Esther ina outweigh ingine. Unaona like like yako like kwa kutokuwa ukweli ina outweigh ya Esther.
So yangu ina utu ingine. Au yangu
Unasikia?
Okay, sawa.
So that's what I mean. The thing is nasema ni hapa hivi.
So proof gani sasa ndio unasema?
Sina story na maprove. The thing is soon tutajua ukweli.
Hata hakuna kitu hakuna.
Sawa? Kelvin, ulisema umechange.
Mi hakuna kitu sasa.
Huyo kijana nilikuwa nataka kumjua.
Eh?
Unaona kitu yenye ilinifanya nikakuita.
Eh?
Huyo kijana nilikuwa nataka kumjua.
Mimi sijui sasa story.
Usijali madhe. We go in everything itakuwa na tutajua tu kweli. That's the thing. Tutajua tu kweli. Sawa Kelvin?
Definitely. Kwani hata mimi hata mmeboeka.
Oh, usiboeke, usiboeke, hakuna pesa inakuboeka.
Hakuna kuboeka, hakuna kuboeka hapa.
Sisi tuko hapa tunataka kujua the reality.
Tunakusaidia, sisi tunakusaidia.
Sasa mnajua reality gani?
Kelvin, acha nikuulize tukiwa na huko. Ile gun, huyo msame angeamua
Mimi nataka kusaidia. Unajua mimi
We,
kushoot.
nakulilia sana.
kama angekushuta hata yeye.
Si then ndo nasema ingekuwa mbaya sana.
Definitely singekuwa mbaya.
That's what we are trying kujua, like hii kitu ilitokea wapi ikafikia wapi.
Sasa nitajuaje? Sasa unataka nijuaje? Unataka nijuaje?
Okay. So Kelvin,
Ni kama uniambie nikwambie ati penye ulikuwa za zile mchana yote ulikuwa wapi? Nitajuaje?
okay sawa Kelvin. Wacha tuachie hapa. Mama Kelvin, mimi wacha niishie. Kuliko tuona stories zingine mingi, tutachunguza na tutajua ukweli. We'll know definitely ka ni uongo na nini nini tutajua tu ukweli. Sawa? Yeah. Mimi wacha nimalizie hapa Kelvin. Mimi na makauli sema ulichange, kindly endelea kuchange and be a good person. Sawa?
Nitafutie huyo kijana na utanielezea vizuri.
Sitaki kukujudge. Kelvin, sitaki kukujudge.
Unaona amekataa saa hii, amekataa kabisa.
Amekataa.
Mimi sasa sijui.
So,
Sasa nataka
Hebu nichunguzie,
ni sawa, ni sawa.
nifanyaje?
Mama Kelvin, tutajua tu ukweli, sawa?
nichunguzie, nichunguzie.
Kelvin amesema ako innocent na tutakujudge tuseme hey, ilikuwa yako, hapana. Hatujajudge. Sawa Kelvin? Sawa?